Sana, nimefurahi sana kwa sababu Zanzibar vipaji vinakuwa na vinaonekana. Kwa hiyo nimefurahi sana sana na naamini Wazanzibari wenzangu wote ambao ni wapenzi wa michezo basi wamefurahi sana. Yeah.
Nini kauli ya serikali kupitia wizara yako sasa? Mlandege imekuwa bingwa, tunakwenda wapi sasa?
Asante, niendelee kusema kwamba tunatekeleza sera yetu ya michezo ya mwaka 2008, nayo ni kuibua vipaji vipya lakini kuendeleza vipaji vya wachezaji wa michezo yote. Kwa hivyo kama ilivyoonekana, hakuna alotegemea kama Mlandege atacheza na timu kubwa kama ile na atafanya vizuri. Kwa hivyo kauli ya serikali kwanza kuwaendeleza Mlandege na wengine, kwa sababu tunao watu wengi Zanzibar wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo serikali itaendelea kuwaendeleza. Itawaendeleza vipi? Miundombinu. Mheshimiwa Rais ametoa ahadi uwanja huu wa Amani atafanyia marekebisho makubwa, utakuwa ni uwanja mkubwa wa kimataifa. Lakini viwanja vingine kama mlivyoona juzi Matumbaku tumeweka jiwe la msingi na Gombani Pemba tayari iko katika matengenezo. Kwa hivyo miundombinu ile ya michezo tutaimarisha, lakini wana michezo wetu hawa tutawapa motisha. Kama mlivyosikia tangazo, Baraza la Wawakilishi linapa milioni 5, lakini wizara yetu tutawafanyia sherehe maalum ya kuwapongeza ndugu zetu wa Mlandege kwa ushindi mkubwa waliochukua katika Kombe la Mapinduzi.
Kwa swali la mwisho, Wazanzibari leo wameonyesha umoja wao na wamejitokeza kwa wingi na kuweza kuishangilia Mlandege. Hii unaichukuaje kwamba Wazanzibari waendelee kupenda soka lao na timu zao za Zanzibar?
Asante sana. Kusema la ukweli, naomba niwaambie Wazanzibari leo tumepata kitu cha kujifunza, kwa sababu leo hatukuangalia Mlandege wala Malindi wala nini, tumeangalia Zanzibar. Kwa hivyo Wazanzibari wote tunapokuwa pamoja, mambo yetu hayawezi kukwama, na naamini huu ndio mwanzo wa Wazanzibari kupenda soka lao wenyewe la Zanzibar. Tusilibeze, tuendelee kulipenda soka letu, tuwasapoti wachezaji wetu kwa kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja, kuwapa hamasa. Naamini pamoja na uchezaji mzuri, lakini hamasa tuliyokuwa nayo kama watazamaji iliwajenga Mlandege leo kuwa na spirit na kuwa na nguvu ya kucheza vizuri. Kwa hivyo na sisi wizara hilo tutaliendeleza, tutashajihisha, tutapita humu mitaani, tutapita kwenye vilabu kuambia wananchi wa Zanzibar wajitokeze kwa wingi pale Wazanzibari wenzao wanapocheza eneo lolote, iwe Zanzibar iwe nje ya Zanzibar.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Na mimi nashukuru sana, asante.
And we have made in the beginning of the game two fatal errors in defense. Then we want to try to come back, but the referee didn't allow us to come back. That is my point of view. And that is not the first time, but because it was a planned thing, in my opinion.
So you think you had a chance at the referee because you didn't score, maybe the referee...
No, you have to say there were two clear penalties. Everybody has seen that. But if you are from Mlandege, you don't see that. But he didn't take the right decisions.
So are you going to complain or it's just...
I don't want to complain on that. It is football, you can win and you can lose, of course. But it is the way you lose a game. I think we were playing football. The opponent didn't play too much. They were only kicking balls away. But they won, and that is why I'm so disappointed. Want I tell always my players, look, football, on the end of the day it will win. But today it was not like that.
On the 30th minute, you changed the player and you take a, why did you say, was it something wrong?
No, in the central of defense there were two mistakes. And I think also it is communication and not alert enough to attack balls. That is why we got the goals against them.
Are you going to participate next year if you get a chance again?
I leave that to the management.
Thank you very much.
You are most welcome.
Mpira tunawasiliana, hata mwamuzi akikosea lazima tuwasiliane naye tumwambie. Alafu vitu vya kawaida hivyo kutokea kwenye mpira, ukiona mchezaji kamfuata.
Kikubwa ambacho tunakisema ni kwamba next year kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuwepo tena, na nadhani tutaongeza zawadi na udhamini wetu kwa kategori mbalimbali. Tumeona jinsi gani michezo imechezwa, tumeona jinsi gani watu wameshiriki, na kama ulivyoona leo hii uwanja ulikuwa umejaa. Hii ni kuonyesha kwamba Zanzibar mpira upo na Zanzibar wanaujua mpira. Ukiona timu ya Mlandege imechukua ubingwa wa kikombe hichi cha Mapinduzi.
Asante sana.
Asante sana.